Mshamba, lakini Mungu amenituma niokoe washamba wenzangu, niwaokoe washamba wenzangu mnaowatapeli wapate akili. Wakristo wetu wanaibiwa hivi hivi, maombi haombi, kanisani haji, sijui anategemea maji, anategemea chupa na chumvi na picha ya mhubiri, sijui na vitu gani. Sisemi muujiza hauwezi kubebwa na kitu, nitakuwa mwongo, nitakuwa naipinga Biblia. Kama Yesu alipaka tope watu wakafunguka, inawezekana, lakini muujiza hauna formula. Yaani muujiza sio moja ongeza moja mbili. No. Yaani sio kwamba Yesu alipompaka tope yule, kwa hiyo vipofu wote waje kupakwa tope. Tope zilikuwa za yule jamaa. Ukileta we macho yako unachafua tu. Tope zilikuwa za wale. Kama mmoja Mungu ameniambia niombee maji, akinywa akapona, muujiza ni wa huyu. Na wewe usilete kinywa chako hapa nikupe maji, unakata kiu, bado tatizo lako liko pale pale. Na wewe una muujiza wako. Usimulimiti Mungu kwenye jambo moja, usimulimiti Mungu kwenye njia moja. Na sisi tunaombea vitu mbalimbali, lakini usimweke Mungu kwenye limiti. Kuna bishop mmoja alitoa pepo kwa fimbo. Wameomba, wamekesha mpaka asubuhi, pepo alitoki. Mungu akampa ufahamu. Mungu akampa ufahamu, akasema akachukue fimbo. Wakachukua fimbo, akamwambia mwenye pepo lala. Akalala. Akasema nakuchapa viboko vitatu kwa Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Nikimaliza cha tatu uwe ulifyatuka humu. Mwenye pepo akalala. Kikatembea cha kwanza kwa Mungu, kwa jina la Mungu Baba. Akasema bado mbili. Mungu Mwana. Alipomaliza Mungu Roho Mtakatifu, ananyenyuka, mtu ni mzima. Je, aendelee kuwatandika wenye mapepo wote? Kwa sababu huyu kafunguliwa kwa fimbo. Kwa hiyo kila mwenye pepo alale, kila mwenye pepo alale. Alikuwepo mhubiri mmoja alikuwa anaitwa Rod Daman. Yaani yeye alikuwa anaombea watu, wakati mwingine anapiga ngumi tu. Pam! Mtu anaenda huko amefunguliwa. Watu wakachukua hiyo, tandika watu ngumi, tandika watu. Ndugu, kila mtu na ufunuo wake. Vitu vingine sio vya kukopi. Vitu vingine sio kukopi na kupaste. Tumieni akili. Hasa mwanadamu amekaa mkao wa kuhudumiwa, hataki kujishughulisha. Ndio maana siku hizi tumepoteza waombaji, tumepoteza watu wanamtafuta Mungu, wanatafuta vitu vya mkato mkato. Ahudumiwe. Sikuvunji moyo we uliye na maji, maana inawezekana hata hapa unayo. Sisemi ukamwage au una picha ya wahubiri, endelea kukaa navyo, maana sasa huna namna mpaka utakapopata akili, mpaka tutakapokuzaba na kofi uzinduke, ujue kwamba nguvu iliyo katika jina la Yesu imo ndani yako pia. Una uwezo wa kumwamuru shetani kwa maombi, una uwezo wa kuifunika nyumba yako kwa maombi, una uwezo wa kufunika chumba chako kwa maombi, una uwezo wa kuomba na Mungu akafanya mambo makubwa. Ila bahati mbaya umejikatisha tamaa. Unajua kuna watu wanaomba wakiwa hapa, akiwa nyumbani akisema tu Baba katika shetani sema ye, na we utaomba amina katika jina la Yesu, amen. Lakini akiwa hapa Baba katika jina la Yesu, shetani anasema he, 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 he. Wanakubusti wenzio, subiri ukiwa peke yako. Yaani kuna watu wakiwa peke yao network haishiki. Umewahi kuona watu wanaotumia vifurushi vya wenzao? Nyie huku mnasema bundles au wifi. Yaani mtu akiwasha wifi yake na wewe unamtafuta, unamfollow tayari, na wewe unaanza kuchati kwa simu yake, kutumia simu yako, si ndio? Unadandia, unaomba lift. Kwa hiyo na wewe una download vitu na nini, ila ujanja wako wote unamtegemea jamaa wepo hapo. Akiondoka kasimu kako kanaanza kusema network, internet offline, sijui nini.
Huwezi tena kuchati mpaka atakapokuja tena. Kwa wako watu hapa wanatunyonya. Wanatunyonya nguvu. Wanajiunga na waifu za wenzao. Akiwa peke yake nyumbani, maombi hana, neno hana. Kama unafikiri nasema uongo, muulize jirani yako, usiku kabla hujalala mlisoma neno gani jana? Na aseme ukweli, akiongopa afe. Nimalize hili, tukubaliane tumalize hili. Amen. Alafu kesho nitamalizia yale mengine, alafu tuendelee na madhara ya dhambi. Mna amani? Nyie ni watu wangu, hamna shida. Haleluya. Tumesema mwanadamu anaamini yeye amewekwa duniani kufanya nini? Kuhudumiwa. Amekaa mkao wa kuhudumiwa. Na ndio maana tutaongea hata Jumamosi kwa wanandoa. Unafikiri kwa nini wanandoa wanaoa? Hakuna mwanandoa anayeoa akisema natafuta mtu wa kumhudumia. Never. Kijana anatafuta mke kumhudumia, binti na yeye anaomba usiku na mchana apate mume wa kumhudumia. Kwa hiyo wataka huduma wanakutana kwenye nyumba moja. Ndio maana hutamkuta mtu mahali popote anatoa taraka. Mnaita taraka? Divorce. Umewahi kusikia mtu anatoa divorce kwamba namdivorce mke wangu kwa sababu namfulia nguo havai, namnyoshea havai, napika chakula hali, natandika kitanda halali, napiga deki nyumba na nini, na namhudumia halafu haliziki na huduma yangu, bora ni mdivorce. Uliwahi kuona? Kila naye divorce anasema hanihudumii, hanipiki, hanifuli, hani. Kwa sababu wanaume tunaamini ukishaoa unageuka kuwa mdoli wa kizungu. Mnaifahamu midoli? Midoli mnaifahamu? Yes. Tunageuka mdoli, kwamba nimeshapata sasa wa kushughulika kila kitu. Mwanaume anageuka hana mikono, hana miguu, hana kila kitu. Mnaweza mkatoka wote kanisani. Niwatolee mfano marafiki zangu, maana hawa hawezi kuchukia, si wameniita wenyewe na walikuja kunichukua uwanja wa ndege mwenyewe. Niwatolee mfano, mnaweza kutoka kanisani wote, mama mchungaji, mmetoka wote hapa, wote mmechoka, wote mtakapofika nyumbani, pastor anageuka mdoli, anaanza kutoa amri, nilete juisi. Analeta juisi, sijui ninywe sasa au baada ya kuoga, maji ya moto. Analeta, anasema chakula kinaletwa, anasema nipakulie. Analetwa, yani anakula, hata kuondoa sahani mikono hana. Anasema tayari, toa, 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 leta kahawa. Inaletwa, mimina, wanamimina, weka sukari, wanaweka, anaanza haijakolea, ongeza. Yani kama yeye mikono hana, yani amegeuka limudoli la kizungu, kwa sababu mwanadamu anafikiri yeye yupo kwa ajili ya kuhudumiwa. Wengine mpaka anaenda kulala, anamuita mke wake, shusha neti. Yeye analala kama vile maiti iko mochwari. Wamshushie neti, wafanye kila kitu. He! Alafu yeye ndo yupo pale kitandani, yani kama vile maiti nasubiri kuogeshwa. Wamama, mseme ukweli, naongopa. Maneno nayosema ni ukweli au ni uongo? Mumelala wote usiku, wote mlikuwa mumelala, wote mnakoroma. Akitangulia yeye kuinuka, utasikia hey, hoya hoya, kumekucha, maji, mimi nataka kuwahi kazini. Yaani yeye ndo akachemshe maji, yeye ndo apeleke, yeye yuko bafuni anasema nyosha suti ya kijivu, viatu vyeusi, Mama nahangaika na usingizi na nini, atapeleka maji,